Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Kwani miti husaidia kupunguza mmomonyoko wa udongo, kuhifadhi vyanzo vya maji, kuboresha ubora wa hewa kwa kufyonza hewa ya ukaa na kutoa oksijeni, kurejesha maeneo yaliyoathiriwa na shughuli za ujenzi, kuhifadhi makazi ya viumbe hai na kuongeza uoto wa asili. Wananchi, taasisi za serikali, mashirika binafsi na wadau wa mradi wanapaswa kushirikiana katika kampeni za upandaji na utunzaji wa miti ili kuhakikisha maendeleo ya kiuchumi yanaenda sambamba na uhifadhi wa mazingira. Ndugu mgeni rasmi, shughuli hii imedhaminiwa na East African Crude Oil Pipeline EACOP, ambapo leo tunapanda miti zaidi ya 1,000 katika eneo hili. Tunawashukuru sana na kuwapongeza kwa kujitoa kwenu, nasi tumekuja kuwaunga mkono.
Unapoitoa ile hewa ni hewa chafu, carbon dioxide. Sasa hebu fikiria ingekuwa unapata hewa alafu baada ya hapo hupati hewa safi kuja kupumua, unge collapse tena haraka tu. Sasa kwa sababu jambo lenyewe ni so natural, hatulioni. Hewa chafu inatoka na sisi na wanyama na wengine wote. Miti inayotuzunguka ndiye imepewa jukumu na lenyewe la kunyonya hiyo hiyo hewa, alafu inapokuja kutoa hewa yenyewe inatoa hewa iliyo safi. Tusipolisemea wale ambao angalau kidogo tunajua jua kidogo, mtu anaona kuchoma ni sawasawa tu, wala halina shida. Kule nyumbani mimi natoka, usafishaji wa hewa chafu utakuwa mgumu sana. Binadamu hana uwezo wa kuisafisha. Ye kazi yake ni kupumua tu, ana meza iliyo safi, hajui imetoka wapi. Kwa hiyo naomba sana tutakapokuwa tunaifanya kazi hii tuwe vile vile tunaweka maanani sana kwamba uhai wetu kama binadamu unategemea sana uwepo wa hewa safi, na hewa safi inachujwa kutokana na mimea na miti mbalimbali ambayo Mungu amefanya nini? Ametujalia. Jiji la Dodoma hili, ninyi wote ni mashahidi, linakuwa kwa kasi kubwa sana sana sana. Lakini jambo moja zuri ninaloliona ni kwamba pamoja na yote haya, jiji wamejitahidi sana kuhimiza na wao upandaji wa miti kwenye maeneo ambayo yanatolewa kama viwanja. Sawa, kiwanja hiki hapa, lakini hakikisha umepanda miti kadhaa, na waliotimiza. Ndio maana ukipita pita huku naona kuna bustani ndani ya maeneo ya makazi ya watu. Lakini kubwa ni hilo ambalo Mungu ametuwekea kama mfumo natural tu ambao wala hujui hata ina process yake ikoje. Kwa hiyo naomba sana sana tuendelee kulipa nafasi kubwa jambo hili, kwa sababu ndio uhai wetu sisi wanadamu, wanyama pia hawezi kulikwepa.
Hamasisha watu wasiwe wanasafisha mashamba kwa kuchoma. Tatizo kubwa sayansi ya udongo, kuna kiumbe anaitwa nitrogen fixing bacteria.
Bacteria.
Yule ana uwezo kule kwenye udongo kufyonza nitrogen, hewa ya nitrogen akaiingiza kwenye udongo ili mbolea, yani mbolea iongezeke kwenye udongo.
Zaidi.
Kwa hiyo unapochoma moto unamuua huyo nitrogen fixing bacteria, unaua rhizobium, kuna kiumbe mwingine. Alafu pia kwenye udongo humu kuna minyoo mbalimbali ambayo inakula madini fulani ya udongo, halafu samani kama inavyotengenezwa bia fermentation. Fermentation in fact bacteria wanakula, wakishakula bacteria anapojisaidia ndio unapata pombe kali. Ni wien radhi watu kwenye village. Lakini ni process. Kwa hiyo kwenye udongo wale minyoo nao wanauawa na ule moto.
Kwa hiyo rutuba inaharibika. Kwa hiyo kwenye ardhi ni afadhali yale mabaki ya kilimo nayo unayarudisha kwenye udongo, halafu rutuba inaongezeka zaidi. Waondokane na habari ya kuchoma misitu, lakini na hasara nyingine hiyo miti iliyopandwa sasa inaungua na tunapoteza idadi ya miti mingi ambayo pia ingeweza kutusaidia pia katika uchumi. Kuna maeneo mengine wanapanda miti ya mbao za kisasa, moto unaiharibu.
Katika eneo hili tunalenga kupanda miti 20,000 na hadi kufikia leo tumeshapanda miti takribani 7,000. Msitu huu unalenga kuleta faida lukuki kama vile kupunguza joto, kuzalisha hewa safi. Pia HCO inaunga mkono jitihada za serikali, hasa Wizara ya Muungano na Mazingira ambayo inalenga kupanda miti na kutunza miti bilioni 2. Lakini pia sambamba na hilo kutekeleza hazma ya wizara hiyo ya kutunza hekta 100,000 za bustani za miti. Pia tunashiriki kikamilifu sisi HCO katika kutekeleza hazma na nguzo ya tatu ya dira ya 2015 inayohimiza uhifadhi wa mazingira hapa nchini Tanzania. Jambo ambalo hivi karibuni lilitukumba na lilitusikitisha ni tulipata ajali ya moto katika eneo letu. So kupitia tukio hilo tukaona leo tuwakaribishe ndugu zetu wa jeshi la polisi ili waweze kuona ni athari kiasi gani tumepata katika eneo hili, ikiwa ni eneo linalotegemewa kuhakikisha kwamba linaleta faida za kiafya kwa wakazi wa jiji la Dodoma. Kupitia nyinyi jeshi la polisi, tunaomba mtusaidie ni namna gani tunaweza kupata kuwa na ulinzi katika eneo hili ili sasa tuweze kutunza msitu huu ambao kwa kweli wadau wengi wanatoa pesa nyingi kwa ajili ya kugharamia. Na malengo yetu makubwa sisi HCO ni kuhakikisha kwamba wakazi wote wa jiji la Dodoma wanapata hewa safi na mazingira mazuri kwa ajili ya afya zao.
Yale mengine ambayo yameelezwa ya kuhusiana na majanga yaliyotokea hapa, basi mimi binafsi nimeyapokea, nitayafikisha kwa afande RPC wangu Afande Gallus Hyera, RPC mkoa wa Dodoma, ili aweze kutupa maelekezo na ili tuweze kuyasimamia kuhakikisha kwamba miti hii inakuwa, inastawi, msitu unaenea na eneo linakuwa safi.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.